Hii hapa ni Ayo TV na ni mwendelezo wa ripoti za moja ya tukio kubwa ambalo limeshtua leo baada ya jamaa alionekana akifyatua risasi akijibizana majibizano ya risasi kati yake na polisi. Na hapa ninapozungumza ni maeneo ya Upanga, mahali ambapo inaelezwa kwamba alikuwa akiishi. Tuko pembezoni kabisa mwa nyumba ambayo ndo inaelezwa kwamba alikuwa akiishi hapo, na tayari jeshi la polisi limefika, liko mahali hapo likiendelea na uchunguzi pamoja na shughuli nyingine. Hapa pembeni yangu niko na moja ya dereva taxi ambaye ni jirani, anapakigi maeneo ya hapa hapa karibu kabisa na sehemu ambapo alikuwa anaishi huyu jamaa. Mzee wangu, kwanza kwema?
Kwema kabisa, habari ya saizi bwana?
Safi. Kazi vipi?
Kazi hivyo hivyo kidogo kidogo, tunamshukuru Mungu bwana.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Omar Wazili Issa, mkazi wa Upanga hii.
Ndio.
Naam.
Unafanyaga shughuli zako za taxi hapa hapa?
Mimi shughuli zangu za taxi hapa hapa mtaa wa Senegal.
Huyu kijana ambaye anaelezwa kwamba ndo amefanya hili tukio ambalo limetokea leo, ulishawahi kumuona? Ulikuwa unafahamiana naye?
Nilikuwa namfahamu tangu makuzi yake ya udogo udogo, utotoni mwake, namfahamu sana, ni mtu wa siku nyingi na nafahamu familia yake, nafahamu anapokaa. Ila kuna muda fulani aliondoka. Kwa hiyo nikawa kidogo sina tena mawasiliano naye wala contract naye aina yoyote. Ila juzi juzi tena nilimuona alirudi hapa, akawa anapita pita na pikipiki lake hapa, alikuwa na pikipiki anapita, mara anarudi kwao hapo kwa mama yake. Mpaka leo hii kusikia tukio hilo hata mimi mwenyewe limenistua sana. Kwa kweli hata la kuongea silie juu yani, limenistua sana hilo tukio yani.
Kwa maisha ya kawaida ulivyokuwa ukimuona, ulikuwa unamuonaje? Ni mtu ambaye alikuwa yuko sawa kabisa, hana stress wala hana tatizo lolote la akili?
Kwa sababu mimi sina utaalamu wa kumjua mtu kama labda yuko na mapungufu yoyote, lakini nilikuwa namuona yuko kama kawaida. Kwa sababu ni mtu alikuwa anajielewa na ni mtu anafanya shughuli zake. Sasa kama alikuwa na matatizo ya kiakili, nafikiri labda mimi siwezi kufahamu hilo.
Sawa, alikuwa anasoma, alikuwa anafanya kazi, ama ulivyokuwa unafahamu, ulikuwa unafahamu vipi?
Na huyu bwana tangu anasoma akaja akaanza kujitegemea kufanya kazi, kwa sababu hawa baba yao alifariki. Kwa hiyo baba yao alivyofariki inasemekana aliwaachia mgodi wa dhahabu Chunya kwa wapi huko Mbeya. Kwa hiyo wao wakajikita kule, wako vijana kama wanne walioachwa na baba yao. Kwa hiyo walijikita kule. Kwa hiyo wengine wanarudi hapa wanamwangalia mama yao alafu wanaondoka. Wanarudi, kwa hiyo ndio mazoea tulizoeana. Ina maana tukimuona tunajua katoka kule, karudi. Tukiwa hatujamuona tunajua kaenda kwenye shughuli zake, ndio hiyo.
Hapo alikuwa anaishi na mama yao tu.
Hapa walikuwa na mama yao.
Na ni nyumba yao walikuwa wamepangisha.
Wale ni nyumba ya msajili wamepangisha.
Taarifa nyingine, walikuwa ni watu ambao kujichanganya, labda kupiga story na wengine au kukaa kijiweni kama hivi.
Kujichanganya kwenyewe nafikiri ni ile labda mtu tu habari zenu salama nini basi, kila mtu unajua na shughuli zake. Alafu kama mimi dereva taxi sina muda sana wa story na mtu. Ina maana nikikaa na ngojea anayekuja nimpakie niondoke basi.
Labda aliwahi kusemaga labda ana shida na mtu ama ana changamoto yoyote, hata kwa kusikia sikia labda huyu jamaa waga ana shida yoyote na mtu.
Hapana, sijawahi kusikia hata mara moja. Na wala hajakuwa karibu yangu akanielezea shida aina yote ya kwake. Hamna.
Familia yao ikoje yani kwa jumla, namna na wenyewe kwa familia kuanzia kaka zake pamoja na mama?
Ni watu ambayo mimi naona ni watu kama wa kawaida, kwa sababu ujue kawaida ninaowaona mimi hawajawahi kunifanyia labda ukorofi au hapa mtaani kufanya ukorofi wa aina yoyote. Kwa hiyo ni watu ambayo walikuwa kama hivi wanasalimia, wanajijua, na hata baadhi ya wengine hata misikitini tunaenda nao kusali nao. Yes.
Na wanaongea Kiswahili wote vizuri.
Watu wanaongea Kiswahili kizuri kabisa.
Okay.
Yeah.
Wengi walihisi labda ni mtu labda kutokea Somalia huko, sio Mtanzania.
Hapana. Huyu kijana amezaliwa hapa, amekulia hapa na amesoma hapa, na kama kuondoka labda aliondoka kusoma sehemu nyingine, hiyo siwezi kujua vizuri, lakini ni mtu ambaye namfahamu kwa hapa na amezaliwa na mama huyo huyo na babake pia alikuwa namfahamu, na pia ameenda mbele ya haki na babake ameshafariki.
Alifariki mwaka gani? Ila ni miaka mingi.
Sikumbuki, lakini kama miaka mingi kidogo, kama 6-7 iliyopita nyuma huko. Ni miaka mingi kidogo.
Okay. Wewe kama mmoja hapo, ile tukio kwako umelichukuliaje? Lakini
Aise, mimi tukio moja nimelichukua kwamba limenistusha sana, kwa sababu kwa kweli sikufurahia hata kile kitendo kilichotokea, ila ingelikuwa ni mimi na yule bwana ningekuwa na mmudu, basi aisee ni bora hata ningempiga risasi ya mguu nikamkamata nijue kitu gani kimesababisha hivi. Lakini sasa bahati mbaya naye ameshapoteza maisha. Kwa hiyo huwezi ukajua nini tena kimeendelea zaidi ya hapo.
hata nyinyi imewashangaza.
Imetustua sana. Kwa kweli imetustua sana. Ni jambo moja la ajabu sana.
Okay. Na poleni sana.
Asante bwana, ndio hivyo, kazi ya Mungu haina makosa.
Hizi ni tumepewa kutoka, tumemsikia ni dereva taxi wa maeneo haya ambaye ametufahamisha jinsi ambavyo alikuwa akimfahamu huyu jamaa ambaye kwa sasa ni marehemu, namna ambavyo alikuwa akimuona maisha yake, na anaeleza kwamba alizaliwa hapa hapa, kasoma hapa, ila japo alikuwa anatoka na waliachiwa mgodi. So endelea kukaa karibu na sisi, tuko hapa tumeweka kambi kwa ajili ya kukupatia update zaidi. Mimi ni yule yule ripota wako Vido, niko na Katunzi TZA. Asante.